Lives.
You're good.
Today and many days in life, we are products of decisions. Kuna maamuzi tumeyafanya yametuathiri ama yametusaidia. Glory to my Father.
Yeah.
Kuna maamuzi uliyafanya ukawa mahala huko leo. You made decisions. Leo nataka nizungumzie kwa ufupi kuhusu nguvu ya maamuzi, nguvu ya kufanya decisions in life.
Yeah.
Unajua matokeo yako jinsi ulivyo ni kwa sababu kuna maamuzi uliyoyafanya miaka 5 yaliyopita, miaka 5 yaliyopita, 7, hata miezi kadhaa iliyopita, kuna decisions ulifanya ikakufaidi ama ikakusumbua. Naomba tufungue Biblia leo, nitasoma kwa maana tunataka kuja.
Wewe ni mtu yangu wewe.
Nishikie microphone. Shika hapo.
Wewe.
Katika kitabu cha Joshua,
Aha.
let me check on something here. Joshua chapter 24 and verses 1 inazungumzia juu ya Joshua. He gathered all the tribes of Israel to Shechem and summoned the elders of Israel and their heads and their judges and the officers. They presented themselves before God. Verses 2, Joshua said to the people, "Thus says the Lord, amen, the God of Israel, your fathers dwelt in the olden times beyond the river, Euphrates River, including Terah, the father of Abraham, and Nahor, and they served other gods." Verses 3. And I took your father, amen. Can I hear somebody say amen for that? And I took your father, Abraham, beyond the river Euphrates, and led him through the land of Canaan and multiplied his offspring. And I gave him Isaac. Verses 4. And I gave to Isaac Jacob and Esau. And I gave Esau that hill country of Seir to possess. But Jacob and his children went down to Egypt.
Unapiga.
Verses 20, verses 20, 15. Inasema, "And if it seems evil to you to serve the Lord, choose for yourselves today who you will serve, whether the gods which your father served on the other side of the river, or the gods of the Amorites, in whose land you dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord." Somebody say amen. Jameni, sema hallelujah.
Amen.
Hey, jameni munisalimie, Bwana asifiwe. Hata wenye wanauza nyanya, wanauza maembe, nisalimieni tu, Bwana asifiwe. Walio pale juu, Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikize kwa dakika chache ya kwamba Mungu alifanya jambo nzuri kutoa wana wa Israeli kutoka nchi ya Egypt wakawapeleka nchi ya Kanaani.
Naona
Na siku moja Bwana akasema, nilimtoa Joshua, nilimtoa baba yenu Abraham katika nchi hiyo, na nikamleta na nikambariki na mtu na mtoto anaitwa Isaka.
wapi?
Nikawatendea mambo makubwa, nikawabariki sana, nikampatia Abraham mwana anaitwa Isaka. Isaka naye akabarikiwa akapata Yakobo pamoja na Esau. Nchi ikaanza kubarikiwa, nchi ikaanza kuinuliwa. Akasema kuna Mungu mlimwabudu on the other side of the river, inaitwa River Euphrates.
Na maandiko.
Lakini baadaye wana wa Israeli wakasumbua Yoshua, wakasumbua mtumishi anaitwa nani? Joshua. Joshua in chapter 24 verses 15, 24 verses yasema, kama imeonekana vigumu.
Kama imeonekana vigumu kumtumikia Bwana, kwa maana nimewatendea mema, nimewabariki, nimewapatia mashamba, nimewapatia watoto, nimewabariki na biashara. Oh. Nimewabariki na mabibi na mabwana. Kama imeonekana vigumu kwenu, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Leo nataka nizungumzie juu ya nguvu ya maamuzi.
Na maandiko.
Ladies and gentlemen, in English, we are products of our decisions. Sisi ni matokeo. Sisi ni matokeo. Tunaishi jinsi tunaishi kwa sababu kuna kitu tuliamua jana. Tunaishi jinsi tunavaa jinsi tunavaa kwa sababu kuna vile tuliamua jana, kuna vile tuliongea jana, kuna vile tulifanya maamuzi. Sisi sio accidents. Hey, my father, maisha tunayoishi si ajali. Hey, praise the living God. Maisha tunayoishi, kama tuna pesa ama hatuna pesa, si makosa ya mtu, ni wewe ulifanya maamuzi fulani. Unapofanya maamuzi ya maisha yako, itategemea. Ukifanya maamuzi bora, maisha inakuwa bora. Ukifanya maamuzi mabaya, maisha yako inaharibika. Watu wa Elburgon. Hey, andũ a Elburgon, Karianda Musika ba andũ a Elburgon, unaishi jinsi unaishi, wacha kuishi unalia vile unalia, kwa maana jana ama juzi ama mwezi jana kuna maamuzi uliyoyafanya. Hakuna mtu alilaaniwa, hakuna mtu amelaaniwa, ni wewe ndio hukuamua vizuri. Joshua akasema, mimi, simunisaidie jameni, mimi na nyumba yangu, haleluya, mimi na hao yangu, mimi na familia yangu, mimi na watoto wangu, mimi na mzee wangu, mimi na mke wangu, tumeamua. Tumeamua. Kama nyi mutakataa, muone hii kitu ni ya bishop, muone hii kitu ni ya pastor, muone hii kitu ni ya watu wamesononeka. Sawa sawa, kaeni, lakini mimi, praise the living God. Naonaga watu wanalia. Kulia kwako si kwa sababu ya jirani yako, ni wewe hukufanya the right decisions. Kuna mtu sasa tukiongea hapa ameumia kiugonjwa. Kuna wengine hawana pesa, kuna wengine biashara haijashika kwa sababu ya maamuzi. Hata mahali unafanyia biashara lazima uamue. Hata yule mtu utaoa lazima uamue. Hata yule watoto utawazaa lazima uamue. Maisha haya. Hey, hey my God, maisha haya, ile gari unaendesha ni kwa sababu uliamua. Ile nyumba unaishi ni kwa sababu ya maamuzi. Today, in the name of Jesus, nataka niongoze church na niongoze watu wa Elburgon, niwaambie kama vile huyu kuja nani, kuja kuja my brother, kimbia kama unafukuzwa na polisi, nimekukanyagia hapa. Jinsi huyu alivaa, haya ya vile alivaa, aliamua.
Amen. Amen.
Come on church, are we together here? Jinsi amevaa ni maamuzi yake. Yeye anaishi, anafurahia maamuzi yake aliyoyafanya.
Amen.
Every time God gave you an opportunity to make a decision, make the right decision.
Amen. Amen.
Praise the living God. Karos Makataya. Wakati Bwana amekupatia nafasi, Make the right decision. Can I tell you why, my brother? Kuna watu wataponea uamuzi yako mzuri.
Amen. Hallelujah.
Hiyo moiguete, hapana, moiguete ni kusema mjasikia ni Yesu. Ah, Kikuyu. Mutigwete. Ninasema hivi, ukifanya maamuzi mzuri, kuna watu wataponea maamuzi yako.
Amen.
Praise the living God. Ukifanya maamuzi mbaya, kuna watu wataumia. Kwa hivyo don't joke.
Amen.
Usifanye makosa kufanya maamuzi mbaya, maana kuna watu wengi wataponea maamuzi yako. Kuna watu wengi wataumia sababu ya maamuzi yako mabaya. Today in the name of Jesus, I choose to make the right decision. Hey, praise the living God. Nasema I choose to live right.
Amen. Amen.
I choose to eat well. I choose to live holy life. I choose to live righteous life. I choose to love Jesus. I choose to worship the Lord. I choose to be prayerful. I have to make that decision.
Piga wimbo kidogo.
Can I see somebody wave in the air? Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono kila moja kama unanisikia. Wenye unanisikia sema haleluya. Sema haleluya. Maamuzi yako. Yaani decisions yako utakufanya useeke mapema ama ubaki subumu kwa muda. Na unajua nimekuongelesha tu hivyo. Yaani maamuzi yako yatakufanya ukae barubaru ama utaanza kuzeeka na una miaka 23. Are you hearing what I'm saying? Your decision. Nisaidie jameni. Decisions yako yanaamua utajiri wako.
Amen.
Creation yako ya wealth inategemea maamuzi yako. If you choose right, if you make the right decision, you will create wealth.
Amen.
Wealth is not created by hard work. First, wealth is created by the right decision. Mahali utafika, kiwango utafika, umbali utafika, itategemea. Munisaidie wa Elburgon, itategemea vile utaamua leo, vile utalala itategemea maamuzi ya leo, vile utakula itategemea maamuzi ya leo. Amua leo.
Soka
Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Sijui kwa nini hata uliamua tu ucheze kitu. Naona leo uliamua tu, uliamua tu. Oh, ikara uguo. Ndĩrauga atĩrĩrĩ. Nimesema nini? Ndĩrauga atĩrĩrĩ.
Weka wimbo.
Yani nasema ndĩrenda ku make decision. Nini inasema nini? Hey, oyo oyo imekuwa mrefu. Imekuwa mrefu. Ndĩrenda gũtua matua.
Ekera
Nimeongea poa? Ndĩrenda gũtua matua. Yaani nataka kufanya maamuzi yenye watoto wangu watanifurahia.
Amen.
Familia yangu itanifurahia. Watoto wangu wataniheshimu. Ninakuombea siku ya leo katika jina la Yesu. May you make decision yenye itakupatia nafasi kesho ya kuheshimiwa.
Amen.
Haki hujasikia? Haleluya! Fanya maamuzi mzee wangu, na hautatukana watu in future. Peleka watoto shuleni, okoka siku ya leo, penda Yesu siku ya leo, pokea Kristo siku ya leo, na hauta regret maisha yako.
Kabisa. Weka.
Hivyo sasa. Yeah.
Weka wimbo sasa.
Na huyo jamaa kweli amebarikiwa. Karima sukataya. Nipungie tena mkono, sema asante Yesu. Sema nataka kufanya maamuzi bora. Afya yako, sema afya yangu. Sema afya yangu inategemea vile nitaamua leo. Your health depends on your decision. Ukiamua kukula kila kitu, hey, unakula takataka, unarokota vitu, unakunywa pombe, unatafuta wasichana mamarosobototias, unamelosingia kabisa. Yaani ukifanya hivyo maisha yako itaharibika. But tonight in the name of Jesus, we are making the right decisions. Hey, we The right decisions. Tonight in the name of Jesus, we are making the right decisions. Siwezi kukufa mapema. Hapana. Tuiguete inyue. Ndirauga atiriri, ndigukukua siku. Mame akinyi, mame. Because nimeamua nitakula mayai asubuhi. Nimeamua nitakula chakula mzuri. Nimeamua nitakula nyama, maana mimi najiheshimu. Maisha yangu itategemea maamuzi ya leo. If you make the right decisions. Najua tapata watu wanatembea kwa barabara namna hii. Ni kuamua, aliamua. So hata wacha kututisha kwa barabara, hata unatembea namna hii.
Wewe tena wewe.
Uliamua ukajipeleka kwa busaa, ukakunywa, ukasema ongeza ingine. Na hata nguo hauna. Hata ile suru inaitwa Deuteronomy, ile nguo ya Kumbukumbu la Torati hauna, lakini una
Baridi.
Amua leo. Praise the living God. Hata huyu jamaa itabidi amue leo. Naona vile anakaa anasema hata mimi nitaamua. Hata mimi nitaamua sasa. Hata vile nakaa nitaamua tu sasa. Amua tu uone vile maisha yako itanyoroshwa, vile maisha yako itakuwa baraka. Hata watoto wako watakuheshimu.
Lipua.
Naomba somebody apigie Yesu makofi jameni. Praise the living God. Nasema pigia Yesu makofi. Maamuzi bora. Sema maamuzi bora. Vijana, amueni kukaa poa. Hapana kula bangi, hapana kula koberi, hapana kunywa nini ingine, hapana kunywa busaa, hapana fuatafuata wasichana. Na nyinyi wasichana mote nyinyi mkae poa. Wacheni kutuonyesha vitu yenye nataka kufichwa. Hata nyinyi muamue mkae poa. Hapana leta temptations.
Lipua hivyo sasa.
Hey, unasikia vile wamesupport hiyo maneno? Hey, somebody say tunaamua leo. Leo tunaamua leo. Hata leo amua uende uoe. Hapana kaa bachelor.
Hakuna kuoa.
Hey, hey, amua leo hautakula kwa mama yako, utakula kwako.
Na kuna pesa.
Amina leo kama muungwana muungwana, hakaa muungwana muungwana, kama mtu organize. Hapana kama mtu shofokodhari, yenye haujielewi, haujifahamu. Tonight in the name of Jesus, tunaamua hapa Elburgon, maamuzi yetu yatatukomboa. Maamuzi yetu yatatuokoa. Maamuzi yetu yatatupatia raha.
Lipua hivyo.
Naona hata wenye wamebeba 1 2 3 4 5 6 waliamua. Hao waliamua.
Na sasa wewe.
Waliamua. Kwa hivyo hata wakiruka namna hii, ni hawa ndio waliamua. Na ni hawa ndio waliamua. Na walijua bike inabeba watu ngapi? Moja. Na driver anakuwa ngapi? Igere. Lakini waliamua wangapi? Tano. Wakianguka ni makosa ya maamuzi yao. Now, listen, usipochungana tutakuja tukuzike mapema kwa sababu uliamua haupokei Yesu. Lakini ukipokea Yesu, hey, ukipokea Mwathani, ukipokea Jesu, Jesu wa matu-inĩ, Jesu wa igũrũ, hamushikejoke kwa yoyote. Yaani Jehova ni malaitornatet, Jehova ni magimsekwet.
Oi.
Juzi mtu, we madam mwimbaji, kuna mtu aliniuliza juzi, niliambia watu mimi ningekuwa nafanya kazi ya serikali ningekuwa na miaka 8 peke yake ya kwenda retire. Yaani imagine na hii mwili kidogo na hii afya yote na poa maisha poa, hadi sasa niko na 52 years.
Ona ovyo.
Hadi sasa mimi niko na mtoto anafundisha high school English and literature, maana nilijipanga. Lakini wewe sasa umezeeka, haujafikisha 20, hata meno hau brush.
Hata meno ni shida. Ile nguo ya ndani gutire. Tell your neighbor, toboa, wacha tutoboe leo.
Toboa. Toboa.
Tunataka kanisa lipone. Watu wa Elburgon.
Yes.
Nasema watu wa Elburgon.
Yes.
Ndĩrauga atĩrĩrĩ, andũ a Elburgon, mwĩkuo, muko.
Yeah. Yeah.
Kama mama yako na fadhe hawangekubali wakae pamoja, ungetokea. So wacha kujifanya. Kwa hivyo wewe ni matokeo ya maamuzi
Ya watu wawili.
ya watu igere. Correct. My brother, tufanye hivyo. Usiogope, wewe ni best yangu.
Yes, sir.
Tukamake. Tukamake.
Nĩguo kũrĩ.
Twĩ gũkũ.
Yes.
Hatutatoka hapa mpaka watu waamue leo ya kwamba Yesu ni Bwana.
Yes. Yes. Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Wangapi wanasema Yesu ni Bwana?
Yesu ni Bwana.
Weka mikono juu, praise the living God. Kama umeketi chini simama. Okera, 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 rogama, rogama.
Yesu ni Bwana.
Kendelele.
Yesu ni Bwana.
Kendelelelelelele.
Yesu ni Bwana.
Inanananana, yelelele.
Yesu ni Bwana.
Yelelelelele. Kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Nilikuwa mkora kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Nilikuwa mlevi kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Lakini leo tunasema
Yesu ni Bwana.
kendelelelele.
Yesu ni Bwana. Amenibadilisha Yesu.
Tuimbe.
Wa walevi kuliko wewe. Amenibadilisha Yesu.
Yesu. Jamani, tuimbe wote.
Amenibadilisha Yesu. Nilikuwa mlevi kuliko wewe. Amenibadilisha Yesu.
Alafu sikia, sikia kidogo, sikia kidogo. Unajua kuna mtu mlevi hapa anaambia mtu nitalewa uone. Hakuna mtu ataona, wewe ndio utakula lami.
Amen.
Wewe ndio utakula lami. Wewe ndio utakula lami.
Yes.
You are not punishing anybody by becoming drunkard.
Yes.
You are punishing yourself, your children, and your destiny and your generation.
Self. Yes. Yes, sir.
Oh, I have come to tell people from Elburgon, lazima tubadilishe, lazima tubadilishe.
Yes. Amen. Amen.
Ulifikiria wewe ndio mlevi kuliko watu wote, lakini hata mimi nilikuwa mlevi zamani, nikafanya maamuzi, nikaoa poa.
Yes. Amen.
Hey.
Yes.
Mungu akatubariki.
Amen.
Today in the name of Christ, I am blessed.
Amen. Amen.
Somebody tuimbe tena.
Yesu ni Bwana.
Na, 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 na. Weka vizuri.
Yesu ni Bwana. Nilikuwa mlevi kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenikomboa Yesu.
Yesu ni Bwana.
Nilikuwa mkora kuliko
Wewe. Yesu ni Bwana.
Akanibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana. Tuimbe wote, tuimbe wote, tuimbe.
Yesu ni Bwana.
Wacha kusimama kama ulimeza tarimbo.
Kitu.
Amen.
Hey! Wangapi wanasema Yesu ni Bwana?
Yesu ni Bwana.
Hata mimi naona watu wameanza kusonga. Songeni tuombe sasa.
Yesu ni Bwana.
Songeni, songeni tuombe sasa.
Yesu ni Oh yes.
Jameni, wacha niwaambie. Nilipoamua nikakaa poa.
Yes.
Nilipoamua nimejiheshimu.
Yes. Amen.
Nilipoamua nikaheshimika.
Amen. Amen.
Nilikuwa nasema kwa church na nilikuwa naambia msichana fulani alikuwa nipigia, nikamwambia vile niliamua kuokoka na nikapenda Yesu, nikapenda Kiptayat.
Ehe. Aha. Eh, Jesu.
Ah, Magosta Michukomie.
Yeah. Yeah.
Nikapenda Jesu Laitoriat.
Jesu hivyo.
Today hakuna hoteli sijalala hii Kenya, na kupanda ndege na kurudi na kulishwa kwa ndege ndani na kuambiwa kwa ndege, "Ladies and gentlemen, we are about to take off.
Yes. Yes. Ai. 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 Amen. Yes.
Please tighten up your belts." Naye ndio huyo mimi inaingia ndege. Ukiamua leo, unaamua destiny yako.
Oh yes.
Ah, hujanielewa. Ukiamua leo, maisha inabadilika. Ukiamua leo, hapana. Ukiamua leo, new chapter. Sema new chapter.
New chapter.
Sema new chapter. Inatengenezwa.
Natengeneza.
Page mpya inafunguliwa.
Amen.
Ah, praise the Lord.
Hallelujah.
Can I hear somebody shout hallelujah?
Hallelujah.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Leo tumeamua.
Tumeamua.
Look at this gentleman. Angalia hii kijana hii mzuri.
Amen.
Angalia hii kijana hata kama amevaa jacket lakini sasa nani hawezi sema hii jamaa hata kama hajaoa aongee poa.
Yes. Naweza toa.
Eh, nani angalia vile nywele amebakisha kidogo hapa, alafu ameng'ara.
Tunasema nywele za kisinga.
Eh, alafu unaona vile jamaa ameng'ara.
Vizuri.
Maana aliamua.
Ameamua.
Lakini mtu akiamua anavaa kama Christmas tree.
Aha. Ai, ai, ai.
Ay, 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 ay.
Hata ng'ombe inaweza mkula.
Eh, kabisa.
Ikidhania ni matawi.
Kabisa.
Hallelujah.
Lakini ukiamua unatokelezea.
Yes, sir. Hallelujah.
Unatokelezea.
Yes.
Unakuwa msichana umetokelezea.
Amen.
Unakuwa kijana amejipanga.
Amen.
Unakuwa mtu ana mpango.
Yes, sir.
May you make a decision today.
Amen.
Hebu angalia hawa jamaa wawili vile wana look. Angalia hawa jamaa wawili. Wewe toa jacket bwana. Toa jacket tuangalie ile watu wameamua vile wana look. Sema nisaidie jamani. Wale wa jamaa wameamua vile wana look. Eh, mazee. Angalia vile wa jamaa wana look. Hapana, si wapige hata picha. Angalia wa jamaa vile wana look kwa sababu ya kuamua. Ay, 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 ay. Amen. Wanaonekanaje? Hebu penduka hivyo, ni kama wajaona vizuri. Waone wao wamama waone. Wewe ukiona kijana yako wako namna hii, your son is like this, unasikianga aje? Eh, huyu anakuja. Angalia vile wanakata. Naona wote wanakata nywele hivi, mimi ndio sijakata yangu. Naona wanakata wanabakisha alafu wanarembesha tena. Ukiamua unapendeka. Ukiamua unapendwa. Ukiamua umejipenda.
Amen.
Maamuzi yako ni size ya maamuzi yako ni size ya upendo wako.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Hey, praise the Lord.
Amen.
Nasema kiwango cha maamuzi ni measurement ya your personal love.
Amen.
Kiamua kuacha pombe leo, hiyo ndio kiwango cha kujipenda.
Amen.
Simama mbele za Bwana. Oh my God. How many are saying amen for that? Kama unanisikiza weka mikono yako juu namna hii. Wewe ndugu yangu uko na gunia moja hapo na uko tena hey, hey. Igata igata ramu mzee. Igata igata wewe nani umelean kwa gari ya mtu na unisalimii. Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Wekeni mikono juu kila moja. Huko juu Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi natoka Kabarnet, Baringo County. Mahali rais wetu wa pili alitoka inaitwa Baringo, Mzee Daniel Toroitich Arap Moi.
Arab.
Huko ndio mimi natoka. Praise the living God.
Amen.
Nilifanya maamuzi nikabarikiwa. Funga macho yako mahali huko tuombe pamoja. Our Heavenly Father, we bless you. Wangapi wanasema vile tumefunga macho unataka kufanya maamuzi ya kupokea Yesu leo?